Hii kazi mnayoitizama hapa ni walimu ndio waliofanya hiyo kazi, basi na wao muwape chochote kitu leo wafurahi. Hajavaa kanzu mpya, kavaa kanzu ya zamani yule. Kwa hiyo inshallah tieni hiyo sadaka ili baadaye avae kanzu mpya inshallah. Ate.
Bismillahirrahmanirrahim. Uhdikum bitahiyati al-Islam wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa barakatuh.
Ismi, jina langu Junaid Shafiq, ana tilmizu min madrasati Darul Mustafa tahta qiyadati al-Ustaz Hasan Jari. Maddatul yawm, mada yangu ya leo naelezea kuhusu mavazi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, sherehe ma Mwenyezi Mungu juu yake na amani, nara Allahu rajula, Mwenyezi Mungu amlani mwanaume, yalbasu, anaivaa libasatan mar'at, vazi ya kike, wal mar'atu, na mwanamke, talbisu libasatan rajuli, anaivaa vazi ya kiume. Hadithi hii natakiwa mzingatie na mjue. Mtume ametuambia katika maneno yake matukufu ya kwamba mwanaume asivae nguo za mwanamke na mwanamke asivae nguo za mwanaume. Hiyo haifai, hiyo ni dhambi. Tusiwaige watandawazi, tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii imepokelewa na rawahu al-Hakim. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah.